Abubakar Komeni. Abubakar Komeni ndo golikipa wa ligi kuu mwaka huu asofungwa na Aziz Ki peke yake.
Huyu ambaye ametambulishwa leo. Na ndio sababu ya Yanga kumsajili Abubakar Komeni kwa sababu hajafungwa na Aziz Ki.
Ndo kipimo chetu. Kama unao uwezo wa kuzuia mashuti ya mwamba wa Kadugu bunduki zake, basi wewe unafaa kuja kuwa msaidizi wa Djigui Diarra. Yule golikipa sisi tulimwangalia mechi na EF kule Mbalali. Zilipigwa sana bunduki za Aziz Ki, kipa anaona, kila zikipigwa anaona. Kama golikipa unao uwezo wa kumzuia Aziz Ki dakika 90 asipate goli, basi haina sababu yoyote ukachelewa kuja kucheza Yanga. Na ndio maana Hersi kamwangalia akaona huyu anafaa kuja kumsaidia Djigui Diarra, na tunafurahi ametambulishwa kuwa rasmi mchezaji wa Yanga.
Ukiangalia usajili wa Young Africans ambao wanaofanya sasa hivi, wapo ambao kama baadhi ya watu bado wana mashaka kwa usajili ambao wanafanya kipindi hichi. Wanaonekana kama Yanga bado hawako serious sana kwa wachezaji ambao wanawatambulisha. Tumeshuhudia Abubakar, tumeshuhudia Prince Dube, Clatous Chota Chama, lakini wapo wanazungumza ya kwamba kama Chama hahitajika sana ndani ya Yanga, ilikuwa tu ni gia ya kutaka kuwaumiza watani zenu Simba Sports Club. Nimemsikia kocha Julio alisema ya kwamba usajili wa Clatous Chota Chama kwenda Young Africans ulikuwa ni usajili wa kuwaumiza roho wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club. Usajili wenu huu kama una mashaka wananchi, watu wanazungumza hivyo, wachambuzi wanazungumza hivyo.
Ujue katika mchezaji kusajiliwa timu fulani, kila mtu ana maoni yake na maono yake. Kwa mfano maono yangu mimi tofauti na wao wachambuzi wanaoniambia. Sisi mwaka jana tulifika hatua ya robo finali. Tulipofika hatua ya robo finali, kuna baadhi ya wachezaji tuliwakosa, akiwa Pacome Zouzoua, Alidi Aucho, Yao Kouassi. Tukashindwa kupata mibadala yao. Si ushanielewa? Ikabidi hata mwalimu abadilishe mfumo wa kucheza. Sasa hilo watu wakakaa wakaangalia wakaona, na ndio maana akachukuliwa mwamba wa Lusaka, Clatous Chama.
Clatous.
Kwa maana Chama akikosekana Pacome, Chama anacheza, akikosekana Chama, Pacome anacheza.
Kwa inaelezwa baadhi ya wananchi hamkuridhika usajili wa Chama.
Huyo mtu anakuambia hajalizika, huyo sio mwananchi.
Mnaona kabisa kuna mihemko imefanyika pale kwa Chama kwenda Yanga.
Kama mtu anakuambia Tanzania hii mchezaji kama Chama anakuja kwenye timu yako mwamko, basi huo mpira hajui.
Kauli ya kocha Julio, mmoja kati ya makocha ambao wanaheshimika sana Tanzania, pamoja na kauli ya kocha Mwinyi Zahera ambao nao wana heshima kubwa ambao walipita pale Young Africans, unapingana nayo ya kwamba Yanga wamemchukua Chama kwa mihemko kuwaumiza Simba,
Kwanza naanza kwa Julio, alafu nakuja kwa Zahera. Wewe unataka kuona siku moja Julio kae kuisifia Yanga?
na huyu ambaye alipita kwenu
Nakuja moja kwa moja, nakuja kwanza kwa Julio alafu nakuja kwa mwenye Zahera. Hajawahi hata siku moja Julio kuisifia Yanga, Julio Simba. Katika kuondoka Chama, Julio naye mmoja wapo anaumia. Kwa hiyo mtu anaumia au machoni huwezi kumuona anaumia, ila anaumia rohoni. Na ukimwangalia maneno yake tu unajua huyu
anaumia.
kashakutana na ngumi ya Kolomero. Sawa, tunakuja kwa Mwenye Zahera. Mwenye Zahera kuwaponda wachezaji wa Yanga sio kwanza leo, tokea alipoondoka Yanga. Sawa, kama unakumbuka hapa alimponda hadi Mzize. Anasema hawezi kuwa mchezaji, alimtoa yeye kuwa dereva bodaboda. Sawa, leo Mzize kwa tumeona anacheza. Kwa hiyo sisi hatushangai kwa watu kuongea. Na bahati mbaya Hersi Said hawezi kukaa kuwasikiliza wao. Si ushanielewa? Chama kasajiliwa Yanga na Chama atacheza. Na Chama atawaonyesha watu kwa yeye nani. Tulia muda tuongea. Babu Chama leo akifunga Simba goli tunanunua milioni 100.
Ha?
Hii nakugea.
Chama akifunga Simba goli
Milioni 100.
inawekwa mezani kwa Chama.
Goli 100. Goli 2 anachukua 200. Huyo Mwarabu akiweka tu.
Yaani akifunga tu, hata kama Yanga ikifungwa katika hiyo mechi 2-1, kama 2-1 Yanga kafungwa 2-1, afu ile moja kafunga Chama.
Sisi tunajua. Sisi tunajua kwa sababu Chama aliondoka hapa. Sawa, aliondokaga hapa. Watu kidogo tu walikuwa wanalia Chama wetu, Chama wetu. Sasa hiyo tarehe 8 kaweka yeye koa akajisemea Msalamu. Ile koa nchi hii hutosikia tena, itakuwa mwelekeo umebadilika sasa. Kwa nini kaondoka? Kwa nini kaondoka? Ndio tunapotaka sisi.
Usajili ambao unafanywa na watani zako wengi wanazungumza kwamba ni usajili bora ukilinganisha na usajili ambao unafanywa nyie. Wachezaji ambao wanawatambulisha, tumeona kila siku kuna watambulisha wachezaji wawili ama watatu, wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Kuna ma MVP wawili ambao wametoa Simba, mmoja kutoka ligi ya Ivory Coast, ligi ya Nigeria, ligi ya Zambia, ma MVP watatu ndani ya Simba. Hampati mashaka kwa usajili wa watani zenu, kuona watani zenu safari hii kula wamejizatiti vilivyo kwenye kutafuta wachezaji?
Kwanza nakujibu kule swali la MVP. MVP wamekuja wengi nchi hii. Hata Onana alikuja MVP. Si ushaelewa? Hata Onana alikuja MVP. Sisi hilo hatutishiki nao. Mimi kwanza nawashukuru kufanya usajili. Hilo ni vizuri kwa sababu wakiwa bora ndio itakuwa vizuri kama Tanzania timu zote zinakwenda zipo bora.
Ila unakubali kama usajili wa Simba wa msimu huu ni bora,
Mimi siwezi kusema bora mpaka wacheze hii ligi ya Tanzania, hii ligi ya kwetu kivyetu vyetu.
lakini kwa wale wachezaji CV zao na vilabu ambavyo wametokea, una chochote cha kuzungumza?
Kwa vilabu mimi kidogo nimeona wapo wawili tu niliwaona mimi.
Ambaye
Au wengine nasikia tu vilabu huku vilabu huku, kuja kuangalia timu nafasi ya 6, ya 7, ya 8.
ni yupi ambaye unaweza kuwasanua mashabiki wa Simba ya kwamba hawa ndio wachezaji ambao wananchi wanakubaliana nao, kama hawa ni wachezaji ambao Simba mpaka sasa hivi ndio bora katika usajili ambao wameufanya safari hii?
Sio kwa wananchi, kwa mimi.
Kwa wewe, lakini wewe si unawakilisha Young Africans, mashabiki wa Yanga.
Kila mtu ana maoni yake. Kwanza mimi nimewapa big up sehemu moja ya forward.
Forward
Yule Mukwala, si Mukwala, si yule Mukwala.
Mukwala, yule Steven Mukwala,
Yule Steven Mukwala mimi nimemfuatilia tokea anacheza ligi ya Uganda. Mpaka ligi ya Uganda pale nadhani mara ya mwisho anaondoka Uganda alikuwa na goli 15. Sawa. Na wanamsajili Simba, nimekuja kuangalia na goli kama 16 au 17.
kwa watakusema Simba mlamba dume.
Pale kama watapata wachezeshaji, mchezaji yupo. Ili hapa ujue kama mchezaji mzuri, siku zote mimi nasema, naweza nasema tusijifichi, yule mzuri. Si ushanielewa? Kuna mtu mmoja pale katoka midfield. Amesajiliwa midfield kutoka ligi ya Ivory Coast.
Toka ligi gani? Charles Ahoua MVP kutoka Stella Abidjan.
Charles Ahoua. Yule pale mchezaji yupo. Nimemfuatilia.
Kwa hiyo wachezaji wawili, Charles Ahoua pamoja na Mukwala.
Nimeona mimi kwa sababu kuna mmoja huyo katika wachezaji waliokatwa kwenye timu yao naye yumo. Kwa hiyo mchezaji bora hawezi kukatwa.
Kwa hiyo watakosema kwa wale wakina Kajefa kutoka Nigeria, huyu Debora, watakosema kwamba Simba pale wamecheza kombolela, yaani mchezo wa kubahatisha.
Au wengine nimekuambia mimi siwaelewi kwa mimi. Wachezaji niliona mimi hao. Sawa, na ligi itaanza, ligi itaongea. Na kwa mimi hapa naona hata hiyo mwezi wa 7. Yaani mwezi wa 7 unachelewa kwisha. Huu mwezi wa 7 unachelewa kwisha. Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme anataka kufanya balaa lake.
Dube, Prince Dube kaingia na hasira, nakwambia mimi hapa Young Africans nimekuja kufanya kazi Young Africans, sio kufanya mchezo.
Yule anaitwa Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme, kabla hatujacheza na Simba yeye anaongoza goli 1.
Nasoro. Umesahau?
Kacheza na Simba mechi 8 kashinda mechi 6.
Umesahau kuna mtu anaitwa Debora ule Simba?
Nakwambiaje, kakutana na Simba mara 8 yeye kafunga mara 6. Mpumelelo Dube kabla hatujacheza na Simba yeye anaongoza goli 1.
Wewe una mtoto wa mfalme lakini ufahamu upande wa pili kuna Debora.
Debora mimi najua kafunga ndoa na Simba. Sasa ukiniambia Debora, mimi najua Debora dada. Kama Debora kafunga ndoa na Simba haina shida.
Sijui wewe unaniambia Debora gani? Lakini mimi najua Debora sisi kwetu hapa ni kwa mfano mtu anakuja anataka binti anaoa.
Nasikia za ndani kama Jean Baleke naye ni mwananchi.
Tena hilo umenikumbusha vizuri kuliongea kama kasajiliwa Yanga John Baleke. Mimi mmoja wapo naunga big up.
Wanazungumza wanakuambia kwamba scout ya Young Africans ipo Simba. Yaani Simba ndio wanawasaidia kutafutia wachezaji wa msimu huu kama wamebana bana hivi. Kwa kuna wachezaji ambao mmewakosa mkaona mrudie wale wachezaji ambao walipita pale Simba, Chama, Baleke.
Sisi hatujarudia. Kwanza Baleke alivyokuja hapa sasa hivi atokei Simba.
Lakini alipita Simba.
Yeye alikuja kwa mkopo. Umeelewa?
Alipita lakini.
Kwa mkopo. Utasema mali yako, mtu kaja kuweka mali yangu nihifadhiwe, utasema yako. Mtu kaja kuweka mimi nakwambia simu yangu kaa nayo hii yako.
Hapana.
Sasa Baleke kama atasajiliwa Yanga, sisi mtu kama Baleke tulikuwa tupo naye msimu mzima tumekosa. Tungempata mtu kama Baleke msimu huu, sisi tungecheza nusu finali.
Baleke ambaye alishindwa Simba. Alishindwa.
Simba kushindwa Baleke. Baleke anaondoka Simba ana goli 8. Sawa, dirisha dogo. Sawa. Mpaka leo hii mtu alimkuta Baleke kwa goli ni Saido tu goli 10. Hakuna mtu mwingine. Unasemaje Baleke Simba kaondoka vibaya? Baleke kaondoka Simba baada TP Mazembe na Simba makubaliano kukaa kwa mkopo ushakwisha. Si ushaelewa? Sasa usiniambie Baleke kashindwa Simba. Kashindwa Simba vipi na kadi yeye mfungaji bora mtu wa pili? Ukimtoa Saido anakuja yeye na yeye kacheza nusu. Unaambiaje Baleke mbaya? Iko kigezo unakipata hapo cha kumwambia Baleke mbaya?
Wanakwambia Simba kashindwa, TP Mazembe kashindwa, huko alipoenda Libya sijui kashindwa. Yanga anakuja kufanya nini?
Ukiniambia Simba kashindwa ndio kitu nakukatalia. Simba mpaka sasa hivi mwaka huu mtu wa pili goli 8.
Huko kwingine ambako alipita huko
Huko Libya mimi sikuona.
TP Mazembe.
Mazembe. Mazembe ile ya kwanza anakuja Simba hajatoka Mazembe, katoka Lebanoni kwa mfungaji bora.
Sasa timu zote hizo wakwambia eti kwa Yanga mna uhakika atakuja kufanya kazi.
Katoka kwa mfungaji bora. Sisi Yanga ndo tunatibu wale wabovu wabovu. Si ushaelewa si?
Wanakuwa.
Mayele alikuja nchi tuliambiwa mbovu, kaja Yanga katibiwa akawa mzuri. Si ushaelewa si? Na tunaondoka tena Baleke si mbovu, kama Yanga atamsajili. Mimi ndo wa kwanza, mtu wa kwanza nitamfurahia kwa sababu mimi napenda type ya Baleke anavyocheza. Sisi mtu kama yule hatuna, yule mtu akai golini huko anahangaika kwa anatoka kutoka Fiston kama yule mtu kama yule hatujampata shehe wangu.
Neno lako la mwisho Nasoro Mwananchi, Nasoro Yanga, una neno gani ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na usajili ambao unafanyika sasa hivi na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans?
Neno langu mimi bado lipo sehemu moja, maana mpaka sasa hivi bado sijajua huyu kuna kasajiliwa au bado, maana kuna nafasi moja naona bado hajazibwa.
Nani?
Umeelewa? Sasa sijajua kama uongozi wameona au bado. Maana siwezi kutoa lawama kabla dirisha la usajili halijafungwa. Nafasi niliyoiona mimi sehemu moja, mbadala wa Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana, ila sisi mbadala wake hatuna. Tuliona mwaka juzi tumeenda kucheza kombe la shirikisho, tunaingia fainali, bwana alikuwa na kadi tatu, haruhusiwi kucheza, mbadala wake tukakosa. Sawa, tukaona mwaka jana baada ya kufika robo fainali Khalid akaumia. Sawa, mbadala wake hatujauona. Sasa mimi ninavyoona kabla dirisha usajili hujafungwa, naona hili uongozi wataliangalia kutafuta mbadala sahihi wa Khalid Aucho.
Bwana Nasoro anasema hivyo kwamba uongozi wa Yanga bado mpaka sasa hivi hajajua kwamba mbadala wa Khalid Aucho pale Yanga ni nani, na uongozi kama bado watafute mbadala wa Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Bwana Nasoro, shukrani sana.
Asante.